Mambo vipi Tanzania, na kukaribisha sana kwenye kipindi cha Urembo na Mitindo. Kwenye kipindi hiki unapata kufahamu dondoo na masuala mbalimbali ya mitindo na urembo, matukio ya red carpet, mitindo ya maisha na mengineyo. Leo nakuletea vitu muhimu na vya msingi ambavyo kila binti au mwanamke anashauriwa kuwa navyo kwenye kabati lake la nguo. Hii ni kwa sababu moja tu, kuboresha na kung'arisha muonekano wake. Cha kwanza ni t-shirt nyeupe kabisa. Hili ni hitaji la msingi kwa muonekano wa mwanamke yeyote anayejali muonekano wake. T-shirt nyeupe isiyo na doa lolote inaweza kuvaliwa na jeans ya aina yoyote, hata skirt, lakini pia huweza kuvaliwa na nguo ya rangi nyingine yoyote. T-shirt nyeupe inaweza kukuondolea mawazo ya nini cha kuvaa, hususan ukiwa una haraka. Koti la ngozi ni miongoni mwa mahitaji ya muhimu kwa muonekano maridadi wa binti au mwanamke wa kisasa. Ni aina ya nguo inayoweza kuvaliwa wakati wowote katika siku. Pia koti la ngozi huweza kuvaliwa juu ya gauni, juu ya t-shirt na jeans, juu ya sketi ya penseli na kadhalika. Pia huweza kuvaliwa kwenye maeneo na matukio mbalimbali. Tofauti na koti la ngozi, koti la jeans pia ni nguo ambayo kila binti inabidi awe nayo. Koti la jeans huweza pia kuvaliwa na jeans nyenzie kama skinny jeans. Sketi ya jeans huweza kuvaliwa pia juu ya gauni na kadhalika. Hitaji jingine la msingi kwenye kabati ya binti ni skinny jeans. Kama wewe unapenda mitindo, skinny jeans pia inakuhusu. Wataalamu na wabunifu wa mitindo wanashauri uwe na jeans nyeusi au ya bluu bahari, kwani ni rangi ambazo ni rahisi kuzipatia nguo nyingine za kuzivalia pamoja na viatu. Pea ya viatu virefu pia ni hitaji kuntu la muonekano maridadi. Kama wewe unapenda mitindo, basi kiatu kirefu si cha kuepuka au kukosa. Kiatu kirefu huweza kuvaliwa maeneo mbalimbali, pia huweza kuvaliwa na jeans, suruali za vitambaa, gauni, sketi, jumpsuit na aina nyingine nyingi za mionekano. Inashauriwa kuwa na angalau kiatu kirefu kimoja cheusi au cha rangi ya kati, wazungu wanasema neutral color, ili kwamba kiweze kuendana na nguo ya aina yoyote ile. Shati jeupe. Kama ilivyo kwa t-shirt nyeupe, pia shati jeupe linasaidia sana kuongeza mvuto kwenye muonekano wa binti anayejali muonekano wake. Tofauti na kuweza kuvaliwa kwenye shughuli za kiofisi, shati jeupe huweza kuvaliwa kwenye party au sehemu nyingine yoyote, hususan kwenye kipindi cha jua kali. Hii husaidia kupunguza joto kutokana na jua hilo. Hitaji jingine la muhimu ni gauni jeusi la penseli. Hili mara nyingi ni rahisi sana kupatikana na kuweza kuvaliwa kwa namna nyingi sana. Huweza pia kuvaliwa katika sehemu yoyote, haliwezi kutoka nje ya style. Unaweza kulivaa kama nguo ya official, lakini pia unaweza kulivaa kwenye sherehe au mitoko ya aina yoyote ile. Kipochi kidogo chenye mkanda pia ni hitaji la msingi kwa kabati yako wewe mpenda mitindo. Haihitaji kuwa kipochi cha gharama, bali kiwe ni kizuri, cha material nzuri na kiwe rangi nyeusi au rangi ambayo ni neutral. Kipochi kidogo chenye mkanda pia ni hitaji la msingi kwa kabati yako wewe mpenda mitindo. Haihitaji kuwa kipochi cha gharama, bali kiwe kizuri, cha material nzuri na kiwe rangi nyeusi au rangi ambayo ni neutral. Kipochi hiki kitakusaidia kubeba vitu vidogo vidogo ukiwa unatoka, endapo hautataka kubeba mkoba mkubwa. Pea ya raba pia ni ya msingi sana kabatini kwako. Hii ni kwa ajili ya mitoko mbalimbali ambayo si ya kiofisi. Uzuri pia wa raba ni kwamba hazipitwi na wakati, lakini pia matumizi yake huwa hayaishi. Labda itokee hauzihitaji tena au zimeharibika, zimekubana na kadhalika. Baada ya kuwa na vitu hivi nilivyotoka kuvitaja vitakavyopamba muonekano wako, unahitaji viwili ambavyo ni saa nzuri pamoja na miwani ya jua. Vitu hivi pia sio lazima viwe vya gharama sana, vinahitaji tu kuwa vizuri na imara. Ukipata saa ya silver au gold inatosha sana kung'arisha kabisa muonekano wako. Wataalamu wanaeleza kuwa saa husaidia sana kufanya muonekano wako mzima, yaani kuanzia mavazi, nywele, makeup na viatu kuonekana wa gharama na wa hadhi ya juu. Hivyo ni muhimu sana kuwa na saa, lakini pia kuwa nayo nzuri yenye kuvutia. Miwani ya jua kwa upande wake inashauriwa kutokosekana kwenye kabati yako pia. Miwani ya aina hii pia sio tu huongeza kionjo kwenye muonekano wako, lakini pia kipindi ambacho unaumwa macho au mwanga wa jua unakuumiza, umeamka macho yamevimba na kadhalika, miwani ya macho husaidia sana kuendelea kushikilia muonekano wako. Vitu hivi vyote kwa nyakati mbalimbali huweza kukufanya utokelezee. Hata hivyo, wataalamu wanaeleza kuwa kupendeza sio kutumia fedha nyingi kununua nguo, viatu au accessories za gharama, bali ni kuwa mbunifu na kujua ukiunganisha nguo za aina gani utabamba.
Ukizingatia hayo, lazima utabamba tu, haina namna. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mpaka wiki ijayo, mimi ni Janeth Mesomapya.